Ebana, tunajua ni wengi wanasubiri na kutarajia album kutoka Konde Gang. Ni album ambayo of course wengi wanatarajia kuiona ama kuisikia ndani ya mwaka huu. Lakini pia kuna tetesi kwamba Cheed mwenyewe ana album yake tayari ambayo manager wao alishathibitisha hilo kwamba ukimya wa Cheed wa muda mrefu haukuwa wa bure, ilikuwa na album ambayo tayari pia imeshakamilika. Sasa Harmonize ameamua kutusanua na kutuletea bonge moja la surprise ambayo wengi pia hawakuitarajia kama ingeweza kutokea hivi karibuni. Ni surprise ambayo Harmonize ameamua kuja nayo na kutuletea Watanzania lakini pia na wana East Africa kwa ujumla. Ni album ama ni kitu gani? Ni bonge moja la surprise. Ungana nami katika hii video nikikujuza mwanzo mpaka mwisho ni nini ambacho Harmonize anakuja nacho kama surprise. Na of course hii surprise ni kwa wale zaidi ambao walisema oh, basi Cheed kwa sababu hajatambulishwa hiyo ni basi, kwamba kwa sababu hajatambulisha leo tusubiri tena. Na wengine wakaenda mbali zaidi na kusema Cheed katumia hasira kwa muda na wasaa wowote anaweza akaondoka. Lakini Harmonize akiwa huko huko Marekani ameamua kutusanua na kuja na surprise hii kuhusu Cheed. Nini surprise aliyotujia nayo Harmonize? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho katika hii video nikikujuza surprise ambayo Harmonize ametangaza kwa followers na wafuasi wote wa Konde Gang, lakini pia maneno ya official Cheed kama shukrani kwa hiyo surprise pia nitakuletea hapo hapo. Lakini ili uweze kupata yote haya kila siku, kila mara, kila wakati ni kubonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe kwenye hayo maandishi, kisha kuigusa alama ya kengele itakayokujia hapo na kubonyeza sehemu ya all notification. Hapo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu zote zinazopandishwa hewani ndani ya sekunde moja. Haina haja ya kuomba linki tena. Anyway, najua tunafahamu fika kwamba miongoni mwa gangs ambazo zinapambana kwa sasa na zinafukuta kisawasawa, basi Konde Gang huwezi kuiacha. Ni miongoni mwa gangs ambazo ziko serious na zinafanya muziki kazi. Hakuna mtu yeyote ambaye yuko nje ama yuko ndani ya Konde Gang akae kwa kurelax, hakuna, kwa sababu wao wanaamini ni kazi kazi, na kila uchao basi kazi lazima ifanyike. Of course Harmonize ni miongoni mwa watu ambao wamezaliwa katika kizazi cha upambanaji, kwa sababu hata alipokuwa Wasafi inasemekana bosi wao mwenyewe pia huwa halali, ambaye ni bwana Ham, I mean ambaye ni Diamond enzi hizo yuko WCB kule. So haikuwa rahisi kwa Harmonize kuanzisha pia kikundi chake ama kuanzisha record label yake, naye akaruhusu watu walale ama wasifanye kazi. So imekuwa hivyo, na ilitangazwa kwamba tarehe 24, kwa sababu msanii pekee ambaye alibaki pasipo kutambulishwa Konde Gang alikuwa ni Cheed. Ilitangazwa kwamba tarehe 24 ingekuwa siku ya official Cheed, yani siku rasmi ya Cheed kutambulishwa Konde Gang. Hivyo wengi walitarajia kwamba hiyo tarehe 24 angetambulishwa, lakini kwa bahati mbaya tarehe 24 hiyo hiyo Rayvanny naye akatangaza kumtoa msanii wake, jambo ambalo lilimfanya Harmonize kuahirisha utambulisho wa Cheed na kuandika ujumbe mrefu sana kwamba yeyote mwenye subra huwa yuko na Mungu. Kwa wanaamini pia official Cheed kwa kutumia subra basi Mungu yuko pamoja naye. Alisema tuendelee kusubiri na muda na wasaa wowote tutatangaziwa ni lini official Cheed siku yake itatangazwa tena. Ina maana hapa kwa wale mashabiki wa Harmonize, mashabiki wa official Cheed, lakini pia wafuasi na mashabiki wa Konde Gang walitakiwa kusubiri mpaka siku na tarehe ambayo official Cheed atatambulishwa tena. Sasa Harmonize kupitia tena ukurasa ule ule wa Instagram ametusurprise katika post kama mbili hivi, moja ikimuonyesha show moja kubwa sana aliyofanya huko New York, I mean Las Vegas. Imekuwa ni show moja Kubwa sana, kubwa sana. Of course watu walikuwa kibao, performance yake imezidi kuwa kubwa. Wanasema unavyoanza ni tofauti na unavyoenea. Tangu amekuwa Marekani Harmonize, safari hii kila show yake anayoifanya inazidi kuwa kubwa na inazidi kuwa impress hata watu ambao wanafuatilia. Unajua kabisa kwa nchi kama Marekani kujaza watu, hususan watu ambao wako busy. Hata Roma amewahi kuzungumza kitu kama hicho kwamba miongoni mwa nchi ambazo raia wake wako busy sana basi ni Marekani, kwa sababu hupati muda ule unapiga story na washikaji kama ilivyokuwa TZ kule, kila mtu yuko busy na mambo zake. Sasa kwa msanii kama Harmonize ambaye anatoka Tanzania na hana fan base kubwa kivile ndani ya Marekani, kufanikiwa kujaza baadhi ya kundi kama huko kumbi alizofanya Las Vegas, alizofanya Ohio na baadhi ya maeneo, ni jambo moja kubwa sana. Ni jambo moja kubwa ambalo of course anahitaji heshima na fahari kubwa kama raia wa Kitanzania. Sasa alishare nasi video ambazo zinamuonyesha akiperform. Of course aliperform vizuri sana, lakini pia nguo aliyokuwa ameitupia nayo ilikuwa ni surprise tosha, kwa sababu alipiga nguo fulani hivi amazing ambayo imekaa kama ni silaha tosha, of course kama misumali hivi, na amezidi kuonyesha namna ambavyo anakuwa mbunifu, kwa sababu awali pia alijaribu kuja na vijiko, uma na mambo mengine kama hayo ambavyo vilikuwa ni sehemu pia ya vazi lake. Sasa safari hii pia amefanya surprise ya kuja na vazi ambalo wengi hawakutarajia kuliona. Lakini kubwa kuliko yote pia ni show ya New York ambayo amesema kutakuwa na big surprise katika show ambayo anatarajia kuifanya New York tarehe 1 mwezi wa 10. So the 1st of October, Konde Boy anadondoka ndani ya New York City. Unajua kabisa New York ni sawa na Dar es Salaam nchini Tanzania, ni sawa na Nairobi nchini Kenya, ni sawa na Mombasa nchini Kenya, ni sawa na Kigali Rwanda, ni sawa na miji mingine mikubwa mikubwa ambayo of course ina nguvu na ni miji ya kibiashara, na inafikia hatua mpaka wengine ambao hawafahamu wanahisigi New York ni mji mkuu wa Marekani, kitu ambacho si kweli kabisa, kwa sababu New York ni mji wa kibiashara nchini Marekani. Sasa Harmonize ametangaza surprise kubwa sana ndani ya tarehe 1 mwezi wa 10 akiwa huko New York. Sasa jambo lingine ambalo limekuja kuulizwa kwenye comments ni kwamba je, ina maana Cheed atatambulishwa mpaka utakaporejea Bongo? Jambo ambalo limezua maswali mengi sana, lakini Harmonize hajajibu chochote hapo, kwa sababu akisema hajibu inakuwa ni ngumu, kwa sababu show ambayo anaifanya Canada pamoja na Marekani, japo Canada imeahirishwa kutokana na maambukizi ya virusi vya ukimwi, I mean vya corona, zile restriction ya vizuizi vya virusi vya corona imemfanya asiperform kwenye tarehe ambazo alizitaja. Hivyo basi itamlazimu kukaa ama kuspendi miezi hiyo miwili. Sasa hatujajua mara baada ya kuahirisha show ya Canada pamoja na Sweden ataperform tena tarehe zipi. So ni ngumu kuthibitisha moja kwa moja kwamba atasubiri mpaka atakaporejea, kwa sababu ni miezi miwili mbele tena. Ina maana kuna uwezekano basi Cheed anaweza asitambulishwe mpaka mwaka ukaisha, jambo ambalo mashabiki wanajiuliza sana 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 kwamba tunahitaji kumuona Cheed, tunahitaji kumuona Cheed. Sasa Cheed mwenyewe anasemaje? Ye Cheed anasema ameumbiwa subra kama alivyoandika, anasema nimeumbiwa subra, lakini pia naamini kwenye kusubiri kuna mafanikio zaidi kuliko kupapalikia mambo. So I'll be waiting kindly, na waomba pia mashabiki zangu muendelee kusubiri kama ambavyo mimi nasubiri. Neno gani unampa Cheed kwa moyo wake wa huo heshima, lakini pia wa kutambua subira? Pia dondosha comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe au kugusa nembo ya Hatua TV ndio kuwekea mwishoni mwa hii video, kisha utabonyeza alama ya kengele itakayokujia hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana kwenye YouTube channel yako ya Hatua TV, nikutakie ufuatiliaji mwema na kukukumbusha kwamba Hatua TV with you everywhere.